Kama wewe ni mtumiaji wa Android, bila shaka umekutana na kitu kinaitwa Google Lens. Sasa umewahi kujiuliza Google Lens ni nini? Kwa sababu inafanya kazi tu kama kamera ya kawaida. Kama unajua basi hongera kwako, lakini kama hufahamu Google Lens ni nini, naomba unisikilize. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Google Lens ni application ambayo inatumika kupiga picha, lakini sio kupiga picha kama vile picha nyingine kama Snapchat, sijui kama nini, hapana. Yenyewe inafanya kazi moja tu, kukusachia kitu ambacho unakitaka. Chukulia mfano, labda umeenda sehemu umemkuta mtu ana saa yake kali ama ana raba yake kali, lakini hujui utaipata wapi na umeipenda, unatamani wewe kununua kama ile raba. Nikwambie tu kwamba Google Lens inafanya kazi kuendana na internet pia. Kwa hiyo unachofanya wewe, unakwenda kwenye kile kitu ambacho umekipenda, unafungua Google Lens, unakipiga picha, alafu Google Lens ina search, inakuletea website zote ama location zote ambazo unaweza kupata kitu kama kile. Lakini pia inafanya vitu vingi, sio kusearch tu products, lakini pia inafanya kazi ya kutranslate maneno. Inawezekana umeenda sehemu umekuta neno mfano la Kichina, unatamani kujua kwa Kiingereza linatamkwaje ama linasomwaje. Wewe unachofanya, unafungua Google Lens yako, unalipiga picha lile neno, alafu yenyewe inatafsiri. Ni vitu vingi sana ambavyo unaweza kusearch kupitia Google Lens. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta msosi labda chips nini, ukaupiga picha, alafu Google ikakupa location zote ambazo unaweza kupata msosi kama ule, migahawa ambayo unaweza kupata msosi kama ule ambao umeuona. Bwana, mimi naitwa Snash, endelea kukaa na mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok. TikTok natumia Snashtz, Instagram pia natumia Snashtz, yani SNASHTZ. Asante sana.